Ni viunga vya Benjamin Mkapa. Wako wana Simba hapa, wana Simba wakiwa wana jambo kubwa, hawana jambo dogo wana Simba leo hii. Hiki ndicho ambacho wanakifanya kwa ubora kabisa. Wana Simba wakiwa na shughuli yao hakuna wa kuwazuia. Wana Simba wanapokuwa na jambo lao hakuna wa kuwazuia. Bwana, leo hii wana Simba hawana jambo dogo. Wana Simba leo hii hawana jambo dogo. Mimi naomba wote tunyunyize namna hii, tunyunyize namna hii, nyunyiza namna hii, nyunyiza namna hii. Yes, nyunyiza namna hii. Leo wana Simba hawana jambo dogo. Leo hii Simba imenoga kweli kweli. Simba ya kimataifa, Simba kubwa. Hii ndiyo Simba imara. Hii ndiko ambacho mashabiki wa Simba wanaweza kukifanya kwa ubora kabisa. Yes, Simba ni mnyama mkali. Naam. Yes, wana Simba namna hiyo asubuhi na mapema wakiwa wamejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa, na leo hii Simba inatazamiwa kwenda kufanya makubwa kwa kuweza hii ndio burudani. Naam, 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 naam. Naomba samani, naomba tuzungumze na wana Simba ambao leo hii mmejitokeza kwenda kushuhudia burudani safi kabisa. Naomba tupate hapa mkaka na mdada, tupate hapa mzee na mama, tupate hapa mwana Simba. Kiongozi, karibu, karibu, karibu kwenye ukurasa wa machampioni. Leo hii wana Simba mmejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni kipi hasa ambacho mnatazamia kwenda kukutana nacho ndani ya dimba?
Sawa sawa, kweli sisi tumekuja kwenye dimba letu la Mkapa.
Ndio.
Malengo yetu ni kuifurahia Simba na Simba ifanye vizuri na tushinde.
Ndio. Na umefunga safari kutoka wapi?
Na nyamba Mtwara.
Mtwara. Bwana huyu ni mwana Simba wa pili ambaye tunakutana naye leo hii akiwa ametoka Mtwara. Naomba uongee na wa nyumbani, ongea nao cha nyumbani kile, wakaribishe kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Jamani, ida tuilo Simba, Simba yetu itendi sawa ili hweba tufurahi. Nanga.
Wana Simba bwana. Hao wana Simba. Hao ndio wana Simba. Yes. Hao ndio wana Simba. Hao ndio wana Simba. Wana Simba hawana jambo dogo. Wana Simba, tusikilizane. Tusikilizane. Alafu mtaniambia mnakubaliana na mimi au la. Simba hawana jambo dogo.
Ni kweli.
Simba hawana show mbovu. Simba hawana mbambamba. Na leo ni sikukuu ya wana Simba hakika. Naomba wana Simba wote, naomba wana Simba wote tuwatazame wachezaji wanatazama hivi sasa, wana Simba wenzenu wanawatazama hivi sasa. Naomba mwanyunyizie kutoka dimba la Benjamin. Namna hiyo, namna hiyo, namna. Yes, hao ni Simba, wana Simba hawana jambo dogo. Wana Simba leo hii hawana show mbovu. Hizo ni burudani ambazo zinaendelea hapa. Ndio. Ndio. Naam. Hao ni wana Simba hakika. Wow, shukrani sana. Yes. Hao ndio wenye Simba. Hao ndio wenye Simba hao. Hao ndio wanaojua kukuu. Hao ndio ambao wameamua. Na Simba leo hii kauli yao ni moja tu. Leo wanaenda leo wanaenda kushuhudia soka. Leo wanaenda kuianza siku rasmi. Simba wamekuwa wakikifanya kwa ubora zaidi mara zote. Biashara wamejitokeza vya kutosha kuhakikisha kwamba leo hii wanaenda kuisindikiza ile burudani na shangwe la wanasimba barabara. Wanaenda kuhakikisha wanasimba leo hii hawashindi njaa, wanasimba leo hii wanatoka wakiwa uzuri kabisa. Wanasimba leo hii wanatazamia kwenda kushuhudia makubwa kutoka kwa nyota wao wapya. Kuna Mserbia pale Dejan Djokovic ambaye jana tu hapa ametoka kutambulishwa, na leo hii wanasimba wote wana shauku kubwa ya kuweza kumuona na wamejiandaa kwa burudani safi kabisa ambazo zimeandaliwa na timu yao makini kabisa. Ukumbuke tu kwamba usajili wa Simba wa msimu huu umewahusisha nyota wengi ambao wanakuja kuongeza nguvu kwenye kile kikosi ambacho walikuwa nacho awali. Achana na wale nyota ambao walihudumu na tayari wamemalizana na wanasimba, lakini wanasimba tayari wanaye Mose Phiri kutoka nchini Zambia, Okra Agostini kutoka Ghana, nam wakiwa na nyota wengine wengi, Otara naye akija kuongeza nguvu kwa wanasimba. Na kunako nje kabisa ya uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii kama unavyoweza kuona wafanyabiashara nao wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanasimba wanafurahia siku yao na hakika hakuna kinachoharibika. Tunaona machapati hapa akiwa ndo anaandaliwa. Bwana, mbona pilipili nyingi hivi aisee? Hapa bila shaka kuna supu moja makini sana. Naomba tuongee na bidada hapa ambaye anafanya maandalizi, atueleze ni kipi hasa ambacho anatazamia kwenye siku hii kubwa ya wanasimba. Alikuwapo hapa tangu siku ya wananchi, atueleze muitikio wa wateja wake ukoje na leo anatazamia kipi haswa kwa wanasimba. Bidada, kwema?
Kwema, habari?
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Bwana, chapati hii kwanza naipata kwa uzito gani na bei gani?
Chapati inauzika kwa shilingi 300.
Shilingi 300. Bwana, kumbe vitu ni rahisi namna hii, halafu mwana Simba bado huko nyumbani unajivuta eti mpaka upate chakula cha mchana, eti mpaka upate supu ukiwa zako Gongo la Mboto, Mbagala huko Kijitonyama. Karibu uwanja wa Taifa hapa, shilingi yako 300 unapata supu makini kabisa.